DJ Hero 01 kwa 0742 14 01 35 utanipata vizuri kabisa pale.
就是要利用他。
你说谁是一魔？
今日我就斩断你的四肢，替我的磊儿血债血偿。
Aya, tume tena tusonge basi. Ilikuwa sehemu ya 20 na matukio katika sehemu ya 28. Hebu tuende katika sehemu ya 29, tukaone tunaanzia hapa.
你们见过？
Kama ameshawahi kuona tangu lini panya na miaka 900 afokaa yuko bikrani hajalala na mwanaume na mke wote. Basi hamna mtu mmoja atakapopatikana wavulana watatu, mmoja hayupo.
我出两份血，
Lindon, mimi nitatoa damu mara mbili kama huyo hatakiwi.
是因算是
Kama sema hivyo. Kama hatakiwi nitatoa damu mara tatu.
让你一片赤诚，
Anasema hapana, unatakiwa kupatikana mwanaume mwingine, sio damu yako peke yako. Watu tofauti watatu.
去
Wanaume ambao hawajawahi kukaa na wanawake, hawajawahi kulala na wanawake.
我可以。
Akasikia mimi nafaa. Na alikuja. Mtumieni mimi. Lantian alikuja. Kumbuka lengo ni kumwokoa Kintan.
你不行。
Ata nitumieni mimi. Kama kwa nini tukutumia wewe? Jamaa akacheka sana.
带着
Yaani ukikaa na mwanamke muda wote alafu kumbe yuko hivyo hajawahi kaa naye. Hey. Piga makofi.
说什么你一样的。
Mbona kichani? Unaona mwenyewe ujinga kama unafikiri kama mzipo kama wewe unatamaa tamaa tamaa.
我怎么了？
Kwa kosa langu nini? Mimi na miaka 900.
500，
Mimi na miaka 900 wewe je? Aibu yako.
要不是因为你，
Kama sababu yako wewe, Kintana singekuwa ameumia.
我要和你们一起闯前的过错。
Nataka nipigane na hii kitu ndio maana nataka nimsaidie Kintana. Nisafishe makosa yangu. Ndio maana nimekuja.
会长，
Master.
琳琅天修，
Lantian ana uwezo mkubwa bila shaka anaweza akawasaidia katika hii kazi pia. Kwa mumtumie kwa sasa.
林东，眼下情况紧，我
Kama ni Ndong, hamna muda mwingine. Tumchague tu, hamna njia yote. Tumtumie Lantian iwe hivyo. Ameshakuja mpaka hapa. Haya, basi kabidi matone yao ya damu yachukuliwe. Hao wote watatu. Hamna shida basi.
请迅速师姐去。
Chukua damu yetu uiunganishe tupate nguvu ya kuingia kuvunja hiyo mfumo wao. Samahani kidogo, sauti yangu kidogo imekuwa tofauti kwa sababu mafua ambayo niko nayo. Tusonge. Basi matone ya damu yatakiwa yawekwe hapa, kisha utumike uchawi kidogo kufanya watu hao wapate nguvu ya kwenda kuvunja ule mfumo wa Red Black Devil uliotengenezwa na ule mzee wa ukoo wa Puppet. Basi damu zao zikawekwa katika mabakuli fulani matatu pale. Sasa binti anatumia uchawi ya kujaribu kuyafanya ili wapate nguvu ya kwenda kuvunja ile uchawi uliowekwa na ule mzee. Itachukua muda kidogo. Lengo ni kwenda kumuokoa Kintani kule, lakini sijui kama wataweza kumuokoa Kintani tena.
你成熟了不少。
Asema cheka sasa hivi umekuwa sana Lindong.
有话要问你，
Asema na swali la kukuuliza wewe.
我妹妹在你
Kintani ni nani kwako?
什么？
Dada yangu kwangu pia.
轻谈
Asema
就是轻谈。
Kintani ni Kintani tu.
什么意思？
Wameshani kusema hivyo.
我的意思是，
Nachokimaanisha ni kwamba
是我丢下他的，
mimi ndo mtu ambaye nimemtelekeza yeye pale.
我一定
Bila shaka lazima niende kumuokoa kwa sababu mimi ndo makosa ni yangu.
为了让自己心安，
Kwa hiyo ili uweze kuridhika, lakini mimi bado.
是不会心安。
Hiyo haiweki moyo wangu kama umetulia. Huku binti Swansu anaendelea kuweka mambo yakae sawa.
当年作为林家希望，
Wakati nilipokuwa nimekwenda katika shule ya Yuan Gate, kama ukoo wetu wa Lin ulikuwa mdogo sana.
送，本想凭着自己的，
Nilitaka kupata cheo kikubwa na niwe na nguvu zangu binafsi.
Lakini kufika kule, wanafunzi wengi ni watu matajiri wanaishi katika koo tajiri tajiri.
我一个没落士子，
Nilikuwa kama mtumwa maskini yatima ambaye sina kabila lolote lile.
没地，谈何容易？
Maisha hayakuwa marahisi pale.
你说这些干什么？
Kwa nini unaniambia yote ya sasa hivi?
其实这些苦
Msema kweli, mateso yote niliyoyapitia hayakuwa kitu kikubwa sana kwangu.
最难面对的，
Kitu kikubwa nilichopitia ni ule upweke ambao ulifanya uliingia ndani ya kina cha moyo wangu.
好像所有的艰难
Nilikuwa naona kama mizigo yote migumu na ile hatari nimebebeshwa mimi peke yangu.
一人，直到我遇见了青。
Na hapo nilikutana na Kintan.
有一天，
Siku moja akaniambia mimi Kintan. Aliniambia anataka kunilinda mimi.
请担心，
Kintan ni mtu mmoja mwenye roho nzuri moyoni mwake na ni mtu ambaye ana utu kabisa wa kibinadamu.
所以
Ila sababu Kintan ni Kintan, ndio maana nakwambia Kintan ni Kintan. Ananitegemea mimi na mimi namwamini yeye.
我是绝对
Siwezi kumwangusha Kintan.
我还能再相信？
Unafikiri nitakuamini?
随便你，
Ni juu yako sasa.
反正
Kama utaniamini, ila kumbuka sasa hivi una chaguo lolote lile, ni kuniamini mimi. Binti akaendelea kuhakikisha kwamba anatengeneza ile nguvu atakayoenda kutumia kule. Walikuja mpaka hapa. Baada ya muda, Huan Huan akawaza ngoja nimpelekee kidogo Lindong wine. Binti naye akawaza chap tu, akatemea mate kidogo, lengo ampelekee.
看什么看？
Unaangalia nini wewe? Hivi malaika, hivi nilikuwa nataka nisemaje? Ulikuwa unasema okay, nimekumbuka.
是要公布一
Na habari njema kuwatangazia nyote.
阴亏宗，
Ukoo wa Puppet umekuwa ukiingiliwa na mapepo mara kwa mara.
没有可能。
Na sasa hivi tayari wameshachukua lile jiwe la Space Emblem. Wamechukua lile jiwe.
难怪
Wanapata wapi jiwe? Haiwezekanaje wakamchukua jiwe kirahisi?
演习我就觉得不对劲。
Sema ndio ukweli.
别吵了，别吵了！
Kaeni kimya tumalize kuongea, lakini lile jiwe kweli Lantian kachukua, sio ukoo, lakini Lantian hajawaambia kama lile jiwe kachukua yeye.
就在前日晚上，查山百年的，
Yaani jana tu jioni Tengcha alikuwa ameingia katika sehemu ya kutengeneza formation mbaya kutumia lile jiwe.
是为了
Akifanikiwa mpango wake, mapepo wote wataingia duniani, kwa hiyo tutakwenda kufeli.
势必会浮世会今日立誓，
Kwa hiyo nilikuwa naomba ninyi nyote mtusaidie kupigana na ukoo wa Ghost Puppet.
全力投。
Huo ni ukweli.
说的太好了，各位，
Jana kila mmoja mmeshafika. Tupigane tuweze kuondoa ukoo huu wa Puppet.
生的飞。
Utaharibu nchi yetu kwa sasa hivi. Mapepo wataingia duniani.
林动只是个
Unasema ni muongo bwana. Lindongo wa juzi tu huyo. Mbona tumjui masuala ya mapepo amjulia wapi?
连个像样的会长都选不出来。
Hatumjui kama mkombozi huyo. Guild master gani huyu?
太久，实力不济。
Akaamba subirini. Watu wakawa wanabisha.
是以卵击石吗？
Uongo mtupu. Ah, tulieni tumalize kuongea basi. Bado tunajadiliana bado. Ngoja.
前不久，不过
So muda mrefu ni kweli nilikuwa ni mji wa Kenya, nilizaliwa huko, nikaishi huko.
既不是
Sijai kuwa mwanafunzi wa mtu wote wa makabila matatu, sijai kuwa mwanafunzi katika makabila haya. Lakini nilikuja hapo kwa sababu sikuwa najua hata mapepo yako vipi. Sikuwa nayafahamu.
你们怀疑我，
Ni kawaida kwamba kila mtu atakuwa na maswali kuhusu mimi na uwezo wangu, lakini sina cha kusema juu hilo, ila lengo langu ni kufikia kitu kikubwa sana.
你们干？不过
Kila mtu ana maisha katika dunia na kila mtu ashangae kitu kuhusu pesa.
天才 到要死心，
Si mnapenda pesa wote nyinyi? Wote tuna mawazo sawa ya pesa. Wote mnafikiria kitu kimoja.
对不对？
Si ndio? Wanasema sio sawa, sio sawa. Huyu anaongea kitu gani huyu?
称霸大奎城多，
Anasema ukoo wa Puppet umewatawala kwa muda mrefu na huu ni wakati wa nyinyi Mkiwa tayari kutusaidia sisi, mambo yote yakaisha. Mtapewa ruhusa ya kuingia katika ukoo wa puppet, mtembee mnavyotaka. Yuko serious huyu? Tukuaminije kama ni ukweli au uongo? Hatuwezi kukuamini bwana.
你口说无凭，
Watu wakataa kumwamini.
是是是，你得有凭证啊！
Mtanaminije? Akisema kila mtu ataamini baada ya kushirikiana na mimi. Mkishashirikiana na mimi tu
在场的诸位，
mtaamini kila kitu. Haya,
吴浩才，
kwani hutaki?
你
Wewe hutaki kitu wewe? Hutaki maisha mazuri wewe?
废话啊！
Hata kuongea itakuwa na maana. Hataki. Mimi nataka lakini yes.
但若是一魔，
Mapepo atakapotawala ulimwengu ndipo mtakaponiamini.
哎，
Sauni kuhusu uwezo aliokuwa nao Tengcha.
自己
Hamtaweza hata kulinda familia zenu. Kwa bora mshirikiane na sisi, maana mtaweza. Hilo ni kweli, lakini kweli. Hilo ni kweli. Basi watu wakawa wamekubali kushirikiana. Lindong akatoka, ila wataka washirikiane. Sasa muongee vitu vyote haraka ujue.
所谓人心，
Tumia hisia zao kubadilishana maisha dada yangu, kwa atakuja tu.
他话。
Sasa mzee leo anaamua kutumia uchawi afungue. Akamwambia binti,
你日死
kaka yako unayemjali sana anakuja kukusaidia, na kama anakuja ni hatima yetu mimi na yeye leo wote tufie katika mikono salama.
就
Mwache aje wewe anajiita kaka yako. Mzee akafungulia formation na sasa anakwenda kutumia nguvu ya Kintan. Kama umekuja wacha iwe hivyo hivyo,
就别回去。
hakina haja ya kuishi tena. Kama ameshakuja haina haja ya kuondoka. Kila la heri Kintan. Basi mzee aliamua kutumia zile nguvu za binti, na binti aliamini kabisa baada ya leo hatumuona tena kaka yake, kwa sababu nguvu alizotumia zinakwenda kupoteza maisha yake. Wakaingia upande wa nje, wanavamia kuingia ndani. Wanapovamia kwenda ndani ndivyo tunavyozidi kuona na sisi wanavamia kuingia kwenda ndani, kwenda kumkomboa Kintan.
从今天开始，
Binti alikuwa anakumbuka kumbukumbu nyingi akiwa hapa, anamkumbuka sana kaka yake.
小猛虎，
Binti alikumbuka kumbukumbu nyingi, maana nguvu hizi zitakapotumika uwezo wake wa kuishi ni mdogo sana. Nguvu hizi zikishatumika. Huku nje watu wanapiga show hatari, wanakuja kwenda ndani. Basi binti nguvu zake zikawa zinatumika, na leo uwezo wa kupona ni mdogo sana. Anaweza kupoteza maisha muda wowote kutoka sasa. Lindong,
我们三个一定要好好的活下去，这样才能有饼吃。
sijui kama kina Lindong watawahi kumsaidia, lakini hamna mtu ajuae. Basi wakiwa nje wakaweka zile nguvu pale chini kwenye mfumo kumpunguza nguvu, lakini mzee alikuwa ameshawahi, wao walichelewa. Sijui kama ataweza kumuokoa binti, siwezi kujua. Wajaribu kuingia ndani. Sasa mtuone kama watafanikiwa kupenya kwenda kumkomboa Kintan, au Kintan atapoteza maisha au la. Hawezi kujua. Hii ni sehemu ya 29. Basi wakatesti kupunguza nguvu ya ile mfumo uliotengenezwa kwenye jumba lao, lakini bado wajaribu kupata tu njia ya kuweza kuingia ndani ili kusudi lengo ni waende wakamuokoe Kintan. Wananchi wengine wakawa wanawasaidia wakati wanaendelea kupanda kule ndani kujaribu kupenya kuingia ndani. Mara Black Devil ndio hii hapa. Inaonekana nguvu hii imepunguzwa nguvu, lakini kuna mtu mmoja hajagundua ambaye yupo anawazunguka pale, ni Sister Mu. Black Devil ndio hizi hapa. Hii ndio nguvu ya formation iliyotengenezwa pale. Wakamjaribu kuisumbua hii level ambao ilikuwepo, lakini bado haikuwa kazi rahisi kuweza kuiondoa, ilitawanyika kwa muda. Sister Mu alikuwa yuko pale anaangalia kwa mbali. Na hichi ndio Sister Mu alikuwa anakitaka, wapigane wao kwa wao, yeye apate lile jiwe. Akasema endeleeni, endeleeni kupigana. Mtavumilia na kuhakikisha kwamba kila mtu anaenda kufa, na hakika Kintan leo atakufa.
Na hakika leo Kintani lazima apoteze maisha. Sasa wanapotumia nguvu namna hii, wanazidi kumuua Kintani kule ndani. Tuingia ndani, jamaa akamwambia subiri. Huu ni mchezo wa yani Black Devil. Unapozidi kuingia ndani, unazidi kuumiza Kintani. Kama nikamsaidia Kintani. Sasa mchezo ulivyotengenezwa hapa, ukitumia nguvu unazidi kumuumiza Kintani. Sasa wakaingia ndani. Huku nje pia Swansune anakuja mdogo mdogo nje ya msitu, anakutana na mapape tu ndani. Wacha mzee mzima. Au kupanda nje huku wane yupo. Che na binti wanamuita Kinzi yuko upande huu. Wapa kitu matata mzee. Wanapita kwenda ndani, wane yuko hapa. Wanaondoka upande wa nje. Lakini mziki wote ni sifuri, kwa sababu mapepo atakapokuja duniani itakuwa ni shughuli ngumu. Waliingia mpaka hapa, walimkuta Kintani yule pale. Amezingirwa na formation ya kichawi iliyoko hapa Black Devil. Kintani tayari binti kazungukwa na nguvu ya kishetani ya ambayo tayari inamtumia nguvu zake. Jamaa anajaribu kumsaidia. Akamwambia Lindong acha. Lindong yeye ana shauku ya kumuokoa mdogo wake, lakini anapopiga hizi nguvu namna hii ndivyo anavyozidi kuondoa maisha yake kidogo kidogo. Yeye anafanya lengo kumsaidia, lakini anapopiga hivi anamuumiza Kintani, huwezi amini. Lakini mara kumbe alikuwa ameingia hapo, alikuwa ametegwa. Ni mtego, na wao wakaingizwa katika mtego. Akaba ni mtego, kitulia wewe. Lindong ni mtego. Kata mtego, wakajikuta nao wameingizwa humo ndani. Sasa mara kasikia Lindong, unafikiri Ghost Puppet mfumo wetu ni rahisi kuvunja?
你以为我阴亏九阴魔，
Hii Black Devil ipo kwa mfumo mingi, na matendo yako mabaya yanazidi kumfanya binti azidi kuumia na azidi kupoteza maisha. Kwa hiyo unapozidi kufanya hivyo, unamuua dada yako mwenyewe.
腾家老贼，儿子还有
Tencha, nifuate mimi kama unanitaka.
要么交出解开
Fungua hilo jiwe, utoe nguvu iliyo ndani ya hilo jiwe, au dada yako umwangalia kifa mbele ya macho yako. Wewe fikiria.
原力，秦他快受不住了。
Hapa Kintani hawezi kuvumilia hii. Kintani azidi kuzidia maskini. Woi.
我们用拳头。
Akawa tutumie nguvu zetu kupigana mpaka kufa. Wanatoboe sehemu itoboki. Ni uchawi uliokithiri, uli ngumu mtu kuweza kufanya nini? Kuweza kuvunja hapa.
灵动小杂碎，跟你
Anasema Lindong, wewe mpuzi, chuki yako na mimi ipo ndani damu yangu, ndani ya damu yangu ya kina cha moyo wangu. Na leo hapa nitakuwa maziko yako. Sasa upanga nataka kumchoma. Mzee ameshawafungia kwenye huo uzio. Anawachezea anavyotaka. Bwana eh. Kunja kwanza Kintan, kunja kwanza Lantian. Na Lindong anataka kumchoma ameshindwa. Mzee akawapandisha juu mzima, mara piga. Piga hapo chini. Akamshika na huyu mwingine naye piga chini. Sasa yeye anamtaka Lindong peke yake. Kuja hapo ndo naikutaka. Akaipasha moto ile chuma, akana muunguza nao Lindong. Piga moto kwa moto. Sasa yote akiwa anatokea pale, Kintani akaa anaona jinsi wanavyoteswa na huyu mzee. Licha ya hivyo, ndani yake na nguvu ambayo ni imara sana ya barafu. Sasa binti kuona jinsi wenzake wanavyoteseka, usiwaguse! Piga Lindong pale chini. Eh bwana. Kintani kuona yale alikasirika. Na isitoshe Kintan ana nguvu strong sana ya barafu. Kintan akaamua kutumia ile nguvu kuwasaidia wenzake. Licha ya vyote alikuwa anaumia kuona ndugu yake Lindong akiwa anaonewa na huyu mzee. Kintan alichofanya, aliamua kutumia nguvu zake zote, kitu ambacho kitakosti maisha yake. Akaanza kumzuru huyu mzee na ile nguvu yake. Mzee anamcontrol, lakini binti akatoa nguvu yake yote barafu. Cheki. Binti akatoa nguvu yake yote ya barafu. Akamwambia Kintani, wacha utakufa. Akamwambia anapojisaidia hivi. Akamwambia acha. Sasa binti akatoa nguvu yake yote ya barafu mzee. Wacha mzee mzima.
Mzee alipewa kitu, mzee akaangukia huku, lakini nguvu hii anavyotumia inagandisha kila kitu. Cheki shughuli hapa. Yaani nguo barafu ya binti ni kubwa kiasi kwamba ilifunga ikagandisha kila kitu kilichokuwa hapa. Gandisha kila kitu. Cheki shughuli iliyokuwa mzee. Hii ni nguvu ya Power of Darkness Palace alionao binti anaitwa Kintan. Oh. Baada ya muda kila mtu alikuwa yuko pale chini chali. Sasa baada ya masaa kadhaa kupita,
果然没有。
binti alikuwa yuko mbali, akisema sio bure mmenitimizia lengo langu. Nitaka Kintani afe na sasa anakufa. Sister Mu ndicho alichokuwa nataka, Kintani afe pale.
秦丹，
Kintani kutumia nguvu zake hizi ilimfanya apoteze maisha kwa sababu alitumia nguvu kubwa sana.
醒醒！
Mzee kumbe alikuwa jazimia. Mzee akajiwekea nguvu chap, akaamka tena. Na kuingia mzee pasa alipigwa kitu, akawekwa kando.
林东，
Lindong, zamu lako, njoo ukutane na kifo chako. Njoo!
我不是来送死的。
Anasema sikuja hapa kufa, yaani nimekuja kuleta kisasi changu. Piga mashine nzito. Jamaa akaambia zuia zuia. Akaanza kumzuru Lindong na nguvu zake. Kintani amka.
你醒醒啊！
Kintani hajazinduka bado. Mzee akaambia hujachelewa kuvunja sehemu. Sasa kumbuka lile jiwe lilikuwa la Lindong. Mzee sana lile jiwe. Akaambia nitakupa nataka, lakini sitakupa kitu kwa sasa. Pelekea mashine, lakini kumbe lile jiwe lilokuwa ndani lake, lile jiwe lilokuwa nalo ndani likaanza kumzuru huyu mzee. Na ile jiwe kumbuka ni la Lindong, alikuwa ni la Lindong, sio la huyu mzee. Lindong alikuwa kwanza kuliokota. Ili jiwe likaanza kumkausha nguvu peke yake. Lindong akaingia, jiwe likatoka, ndio hilo hapo. Jiwe likatoka lile pale. Ili ni Absorption Ancestral Emblem. Leo ili jiwe kwa mara ya kwanza likafunguka nguvu zake. Hapo nakwambia kitu, mimi ni mkombozi, ukao ukijua hilo. Lile jiwe likafunguka leo kwa mara ya kwanza. Kumbe ile jiwe rangi yake ni jeupe. Leo lilifunguka na nguvu yake kuanzia leo ikawa inafanya kazi. Absorption maana yake ni kufyonza nguvu, yaani kufyonza chochote kile. Ili jiwe lina uwezo wa kufyonza nguvu zozote zile. Ndio maana likaitwa Absorption Ancestral Emblem. Laweza kufyonza nguvu yoyote ile ambayo ya mtu yoyote ile. Kwa hiyo lilikuwa halijafunguka, leo lilifunguka namna hii. Lidongo lilikumbuka lijiwe vizuri. Leo lilifunguka. Sasa likumbuka kuna hii sehemu ina nguvu hii hapa. Kama ile jiwe linafanya kazi kuanzia na kuendelea, ili jiwe lina uwezo wa kufyonza kila kitu. Alifyonza nguvu yote iliyokuwa hapa. Alifyonza nguvu yote ya mfumo mzima. Absorb, nyonya kila kitu. Alifyonza nguvu zote zilizokuwa katika mfumo huu. Angalia matusi ili jiwe, ukisikia jiwe la kwanza, Absorption Ancestral Emblem, laweza kufyonza nguvu zote. Lilifyonza likatisha kila kitu, kikaingia ndani ya lile jiwe. Mzee kumbe alikuwa hajafa. Mzee kuja akamkamata tena. Asa hilo jiwe linafyonza nguvu ujue. Akaambiwa mjinga. Desolated Heaven Palm amempiga mzee, mzee akasepa. Mzee hakutaka kufa, akatimua. Na hii sehemu yote ikazima, kumaanisha mzee hayupo tena. Mzee alikimbia, akaingia msituni, akaamua kutimua mbio. Mzee akaona atimue mbio, nguo zimechanika hafai. Anakimbia anaondoka. Mbele yake alikutana na mtu mmoja. Huyu si mwingine, ni yule msaliti. Nani huyu? Ni Sister Mu yuko hapa.
穆姐姐，
Sister Mu, wewe nani? Kwa nini unatendea unyama namna hii?
我是辕门弟子穆，
Naitwa Mu Kiangkiang kutoka Yuan Gate.
你看，
Mbele yako.
哼，
Pepo! Akawa anakimbia. Mzee kasanuka mwishoni kwamba ni pepo, lakini kashachelewa. Akawa anakimbia, lakini uweze mkimbia Sister Mu ni pepo bwana. Uweze ukamkimbia. Fika hapa mbele yake huyu hapa.
唐宗
Naamini ulikosea ulivyoongea sasa hivi.
分明
Kikweli ni kwamba ukoo wa Puppet nyie wenyewe mmekumbatia pepo mkafanya nalo kazi kinyume na mji. Na mimi mwanafunzi wa Yuan Gate siwezi kukusaidia. Lazima nihakikishe na kuondoa. Piga kombola zito. Mzee akaondoka hapo chini. Hana pa kwenda. Sasa mama alichoamua kukifanya, akaamua kumuua ili mtu asije akajua kwamba yeye anashirikiana na mara akasikia acha. Kelantino alifika. Akampora panga. Mwachie maisha yake huyu.
金奎宗
Anasema Ghost Puppet walikuwa wanatumiwa na ukoo na mapepo. Ukoo wa puppet ulitumiwa na mapepo, kwa hiyo kazi yangu kuwaondoa.
来正是腾差异常的
Sikutegemea kama mzee atakuwa ni muuni namna hii.
私有
Hata kifo kitoshe kuondoa sifa zake.
一魔的线。
Lakini alikuwa anajua mahali mapepo yalipokuwa. Kwa hiyo anasingizia kwamba anajua mapepo yalipokuwa au anasingizia kumuua asiyekuwa na hatia.
吗？
Lantian, nenda kamwangalia Lindong tumwacha peke yake kule.
回去看看。
Lantian akaondoka, lakini binti alikuwa anazuga tu. Lakini ubinti ndio pepo mwenyewe. Akapewa panga lake naenda kuangalia Lantian na Kintan. Hello. Akamshaanza kumuhisi Kinzile amemsanukia au ameanza kumshtukia. Wakaamua kumsearch mzee kama na chote kile. Kumbuka wamegundua kuna pepo ipo katikati yao lakini hamjui ni yupi. Na binti ana hamu sana kukutana na mapepo ili ajue baba yake yuko wapi. Yeye ana hamu sana binti Kintan. Anatamani apate mapepo ajue yuko wapi. Ili ajue baba yake yuko wapi. Maana hajuagi baba yake yuko wapi, hajuagi baba yake yupo wapi.
一魔的线索。
Kwa nini tujue mapepo yako wapi? Mapepo mbona hayaonekani? Alikuwa na hasira kweli. Anaamua kujua mapepo yako wapi. Ajue baba yake yuko wapi. Ameambiwa baba yake ni miongoni mwa mapepo ambayo yako huko. Hatuingie huko. Baada ya yote kutokea, Lindong alibaki na mdogo wake pale. Lindong alikuja hapa.
哥哥一次，
Hatimaye nimekusaidia mara moja. Kintan alikuwa anaongea vile.
是不是很厉？
Asema ilikuwa vizuri kaka eti.
厉害，
Asema ulifanya vizuri mdogo wangu.
最厉害，
Na tena unavutia sana.
比哥哥厉害100倍。
Wewe uko mara 100 ya mimi hapa. Mara 1000 ya mimi.
然后还
Lakini bado nilikuwa mzigo kwako kaka.
狼哥哥呢？
Lantian yuko wapi kaka? Lantian yuko wapi? Mara Lantian alifika, walikuja hapa. Ametumia nguvu zake kwa vyovyote vile, yuko katika hali mbaya mno. Kintan.
其他，
Kintan.
狼哥哥，
Akaambia Lantian, kama niko hapa,
对不起，
kama nisamehe.
亲，
Kintan, kaambia ahadi yangu kwako. Ahadi yangu kwako. Naona sitaweza kuitimiza.
做不到。
Sitaweza kuitimiza. Kintan.
其他，
Kintani, huwezi amini, alipoteza maisha. Kintani, Lantiani, sababu yako. Alimpiga. Sababu ni yake Lantiani, maana mambo yote yametokea. Huwezi amini, Kintan alipoteza maisha ise. Lantiani amini, personal alikasirika, alimpiga sana. Kama wasingemwacha kwenye pango, Asingekamatwa na huyu mzee mbaya akamtumia vibaya kiasi kwamba binti amepoteza maisha kwa sababu yake.
相信蓝哥，
Mtu ambaye hakuamini kuliko wote alikuwa ni Lindong peke yake.
除了我，
Alimpiga sana Lantian, piga sana. Sister Mu akiwa anaangalia tu. Huyu ndio mbaya wao na wote wajui. Hamna kitu mbaya kama kuishi na mbaya katikati yako na ukiwa hujui kama unaishi na mtu mbaya. Lindong ndo hakuamini kama ni kweli kampoteza dada yake. Lindong ndiye hakuamini kama kampoteza dada yake.
番五次的救你们。
Asa mwasaidia wote mara nyingi. Na wala mwana ni mtu mbaya. Kwa mna mpiga Lantian namna hii? Sister Mu alimtetea Lantian asipigwe. Sababu yako yote ametokea. Lantian alikufa na wote hawajaamini kama alikufa.
一切都如愿。
Eh bwana eh. Oh yeah.
寻你容颜，
Lantian hakuamini licha ya kwamba alikuwa akimtumia ubinti.
我的
我总是在想，
Sasa nimekuwa nikifikiria safari yetu baada ya mapepo yote kuondoka duniani, niende nikaishi na yeye mbali,
你的来生，
可是
lakini
我还是没有做到。
sikufanikiwa kufanya hivyo.
我们嘴上说联系的，
Nisema kama nitakujali, nitakulinda. Tulisema tutamlinda, lakini mwisho wa siku yeye amesha kutupigania sisi mpaka anakufa akitusaidia sisi.
救我们。
Da. I say, tumempoteza Kintani mapema sana bwana.
生不死男人。
Akasema si sisi wanaume
我求你一件事，
tuna kitu kimoja cha kujiuliza mioyoni mwetu.
我带金丹走，
Naomba nimchukue Kintani nikamzike. Lindong, naomba nikamzike Kintani mwenyewe.
我要他和我
Nataka nikalale naye pembeni pale. Naomba nikamzike.
带走，
Naomba nikamzike Kintani. Lindong alikataa. Naomba nikamzike, nilimwahidi. Nilimwahidi kwamba nitaenda kumzika kwa pembeni yangu. Tutakufa wote.
赢他。
Nilimwahidi hivyo. Kwa Lindong naomba uniachie niondoke naye. Lantian aliomba aondoke akamzike binti. Na kuomba Lantian, na kuomba Lindong nikamzike Kintan.
金丹，
Kintan. Lindong akiwa amezubaa, Lantian akamchukua. Nitakuchukua nikakuzike pembeni yangu na mimi. Ikabidi Kintan Lantian amchukue binti aondoke naye. Akati Lindong amezubaa, Lantian akamchukua Kintan na akaondoka naye. Alimwahidi kwamba akifa watakufa wote pamoja, watakaa sehemu moja. Anageuka, ashamchukua Kintan. Mwache!
我觉得是
Wakamzuia. Lantian akaondoka na Kintan, akaishia naye. Akaenda kumzika mwenyewe kwamba atalala upande wake naye atakuwa pale. Walisaidiana. Mrudishe! Mpeleke nyumbani.
阴魁宗一魔
Asema nitawachieni lijengo la puppet kwa mkombozi anayejiita kwa Eleni.
要有
Wao wakaondoka na Kintan, lakini yote ya yote ya yote wamempoteza Kintan maskini. Aise, Lindong kampoteza dada yake. Ilikuwa ni huzuni kubwa isiyokuwa na kimo kwa kila mtu alikuwa ameketi ndani ya movie hiyo. Wote waliokuwa humo walijisikia vibaya. Hata sisi huku tulijisikia vibaya.
我们就再也没有家。
Anakumbuka alitoka mbali na Kintan, kuanzia kijijini kule Kinyan, akaingia Yan City, leo kuna Ghost Puppet. Leo binti anapoteza maisha kienyeji tu. Alimkumbuka ameanzia maisha ya shida. Leo aliumia sana Lindong. Aliamua bora ajiondoshe tu ili jue la kazi gani kwake. Alichukua kisu akaamua kujimaliza kabisa. Kwa nini ili jue la kitu gani mpaka nampoteza dadangu? Mara kaziiwa na binti. Kama tulia. Tulia wewe. Achia. Alimng'ata mkono. Unataka kufanya kitu gani?
清单，这祖父不要，
Ila Kintani sitaki lijiwe.
我答应过我爹，
Nilimwahidi baba wangu kwamba nitamlinda dada yangu, nitamtunza dada yangu.
吃得饱，无忧无虑。
Niliahidi kwamba hatapata shida yoyote, lakini sasa hivi hayupo,
他没。
sasa hivi ameondoka. Lenong alilia sana bwana. Anajua ukiwa umekaa na mtu umemzoea anaweza akafa, usiamini kama amekufa kweli. Akamwambia, lakini wewe umesaidia watu wengi, wewe ni shujaa wetu.
你是我们的大英。
保家人杀一魔，
Wewe kwa nini fikiria kuokoa mapepo ni kazi ambayo nijutie? Alimkumbuka Mastana alivyomwambia kazi ya kuondoa mapepo duniani sio rahisi, na shujaa siku zote huwa anaishi peke yake. Ama neno anayokumbuka sana Mastana alishamwambia, kabla hujajutia bora ukatae usifanye kazi kabla hujajutia. Asa Mastana alishanionya, akanambia kuwa shujaa ni kuwa mpweke.
英雄是很孤独。他说
Kumbe alikuwa sahihi.
让我想清楚，
Alinyonya tu nifikirie kabla kukubali kazi ili nisije nikajutia, lakini sasa hivi najutia, najutia.
以后现在
Lindo Kinzi alimkuta jamaa analia ise, anajilaumu. Hii kazi sio kazi rahisi mzee, yaani ifanyia kazi mzaha, kumbe kazi ni ngumu mno. Ukifanyia kwa mzaha mambo kama yautokea. Alimkumbatia binti akaakilia sana.
给你踏遍红尘几知己
E bwana picha wanaita Martial Universe sehemu ya 29.
也相信浪迹天涯
Utaipata kwa 0742140135. Zipo kama hizi nyingi.
祖无传人，
Asema kama nisingekuwa mkombozi nisingepigana na mapepo na mdogo wangu angekuwa yuko uhai.
这唯一谢谢谢，
Kama nisingekuwa mkombozi,
我是想保护，
nataka tu nilinde familia yangu mimi,
但现在。
lakini sasa hivi wote hawapo. Kinzia alishindwa asaidie wapi, amtie moyo, afanye nini? Aliondoka tu. E bwana, ni huzuni tena, lakini ni sehemu 29 tuta katika sehemu ya 30. Nini kinakwenda kuwa huko mimi sijui. Ambapo tukaangalia katika sehemu ya 30 nini kinakwenda kujiri huko. Ili kwa sehemu ya 29 tukutane sehemu ya 30 mzee mzima. Iye bwana, twende mbele sambamba tena. Picha hii ilikuwa sehemu ya 29. Tukutane sehemu ya 30. Tende sawa.